Jana mume wangu apigiwa simu kaambiwa tumelipa ile zoezi, ila
Iwe na hela unayo. Si nataka tujue huyu mama hospitali anaenda ama haendi?
Anaenda Matatu.
Anaenda lini? Kwa nini Jumatatu na isiwe jana?
Sasa sisi nikwambia sisi jana tumepigiwa simu bwana, sawa huku
Naomba namba ya simu niongee nao hapa.
nani?
Hawa wao waliokupigia simu wakakwambia hivi, naomba namba zao.
Matibabu ya saratani.
Ana tatizo la kansa.
Ana kansa.
Stage ya ngapi?
Na stage kujua ni stage mbaya kwa sasa. Yaani ni mbaya kwa hiyo stage mbaya.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
ndio naje tabia watoto tunampigia kelele tena. Akiamua kupika mwenyewe tena anapika, akiweza na hapo tena ndio kushajichokea zake aenda kupuya.
Sasa kwa nini msiwaambie watoto wenu kwamba bwana baba huyu nguo zake toka nimeanza kuja nguo yake ya juu ndo hizi hizi ndo anazovaaga. Sasa mimi najiuliza kwa nini mzee nguo zake ndo hizi hizi? Mzee anasema bado hajafua. Kwa hiyo ina maana huyu mzee watoto wake au wa kiume hawezi kumfulia babao nguo kweli?
Wako biza, unajua wanaitwa
Wana ubize gani?
hadi wakijisikia.
Ha?
Hadi wajisikie.
Wewe kama mama ukiwaambia bana hebu mfulieni baba yenu nguo, anasemaje?
Mie watakwambia umechoka kwanza, ngoja tuende huko kwanza, waende huko vijiweni kwao. Haya. Basi tena ndio nimetoka. Asema mbona na baba mtu tena ingilie kati tena apambane nao familia yake mimi yaka.
Kwa hiyo kwa hali hii uliokuwa nayo wewe pamoja na mzee, bado ili muweze kuvaa nguo safi lazima mfue wenyewe.
Anafua mume wangu. Au kama kiliona vipi mwenyewe, kama nikiliona yaka niko vizuri nafua. Sija nani kabisa useme labda nishindwe kufua.
Na mzee anasinzia hapa, shida nini?
Shida za kwamba anaenda kupambana kwa mitaani, anarudi asubuhi analala.
Mzee, usingizi. Umetoka kupambana, naambiwa usiku ukishafika wewe ndio muda ambao unatoka kwenda kupambana mtaani.
Ndio.
Kwa kawaida waga unaendaga saa ngapi kwenda kutafuta tafuta riziki usiku?
Saa 4, saa 5
Alafu narudi saa ngapi?
asubuhi, saa 12.
Na hii yote ni kwa sababu tu ya kuepukana na jua. Sasa nakuona unasinzia hapa. Wewe kama baba sasa waga unaambia watoto wako aidha labda akufulie nguo wakati haupo. Hata ukiwaambia unahisi wanakubali wanakataa.
Sijai kuambia.
Kwa nini mpaka umri huu unafua nguo mwenyewe aliyakuwa na watoto wamejazana?
Sijai kuambia, mimi nafuaga mwenyewe.
Yaani kwa sababu gani umechagua kufua mwenyewe? Ingawa sawa ni sehemu ya mazoezi, lakini kuna kale kaheshima cha Kiafrika kwamba baba lazima afuliwe nguo.
Mimi naamua tu kufua mwenyewe bwana, sijai kuambia.
Eti mama, wewe nadhani ni vizuri watoto wapo wa kiume wakubwa kabisa, lakini baba akaendelea kufua nguo zake mwenyewe aliyakuwa watoto wake wako tu.
Sio vizuri, kwanza ndo nawafundisha tabia nzuri. Sema ndo hivyo tu, tunakuwa wenyewe tunakuwa tujiongezi. Ndo
Jambo la ajabu ambalo nimeliona pia hapa bwana, mtoto amelala huku macho yako wazi. Tazama, chukue mtoto yule pale. Yaani mtazamaji, huyu mtoto unavyomuona hapo amelala usingizi kabisa. Yaani huyo anakoroma hapo. Yaani kalala usingizi kabisa, lakini macho yake yote yako wazi. Hajafumba macho hata kidogo yani. Amelala hapo. Yaani yuko usingizini hapo. Umeona bwana, ndio kitu cha ajabu mimi kuwahi kukiona kwa mara ya kwanza. Yaani amelala usingizi, usingizi umempitia kabisa mtazamaji. Ni mtoto wake. Huyu mtoto bwana ana changamoto. Mimi nimejua hizi changamoto jana. Huyu mtoto hawezi kukaa, hawezi kufanya chochote. Yaani ni shingo yake imelegea sana, haijakaza. Uti wake wa mgongo nadhani utakuwa na shida, hawezi kukaa, hawezi kufanya chochote na ana miezi 9. Ili swala la mtoto wako, kabla tujaenda kwenye swala la tatizo lako, swala la mtoto wako huyu kuwa katika hali hiyo, ukagundua kwamba huyu ana tatizo la uti wa mgongo labda, umeanza kugundua kipindi gani? Baba unaweza ukalala tu, nenda tu, pumzika tu, sogea kule ulale tu, tuache tu ulale. Apumzike. Kuna ubaya gani?
Sio tusaidiane.
Mimi nadhani haya yanakuhusu wewe zaidi kama mama.
Hata hivi anamuhusu, wewe si ndio mzazi naye.
Lakini situmhurumie, amechoka huyu, ametoka kuteseka ndo amerudi sasa hivi asubuhi, afu asubuhi tena endelee kusimama hivi. Unaona hapa alipo anasinzia.
Hivi itabidi apambane, tutafanyaje?
Mimi kwa upande wangu nashauri alale kwa sababu sina maswali ya kumuuliza zaidi ya wewe. Tatizo la afya nitakuuliza wewe, unaendeleaje nitakuuliza wewe, tatizo la mtoto wako nitakuuliza wewe. Nadhani wewe ndo mama unajua vingi zaidi.
Kama ni misahau je vingine.
Hakuna shida, tutachukua yale ambayo nayakumbuka.
Kama hivyo tulivyo nani hospitali kwa sababu ameniambia huyu hayuko vizuri, lakini kwa kila siku zinavyoenda anafanyaje atakuwa anabadilika. Kwa hiyo kwa tunaenda hospitali anafanya mazoezi hivyo hivyo. Kwa hiyo kutokana sasa hivi nini hela hatuna, tumeamua tupumzike tena.
Huyu mtoto uligundua kipindi gani kwamba sio sana watoto wengine?
Si baada ya kujifungua, baada ya kujifungua.
Kujifungua kipindi kile kile, si ndio mtoto kazaliwa?
Ndipo ndio wamechukua wenyewe wamemwangalia, wameona haiko vizuri. Kwa hiyo tulipelekwa hadi hospitali tulilazwa.
Kwa kumbe ni mwezi ule wa kwanza uligundua kwamba yupo vizuri.
Vile
Alikuwa na tofauti gani na watoto wengine mpaka ukagundua kwamba wao wakagundua kwamba hayupo sawa?
Kwanza wamemwangalia alichelewa nini kulia. Jambo la kwanza. Kwa hiyo walivyoenda kule wenyewe wanajua wenyewe madokta kule. Kwa hiyo wamekaa naye kule, unaona walivyoona sasa kidogo anaendelea vizuri, ikabidi wakanikabidhi mwanangu, tukaruhusiwa. Ila wakaniambia huyu ana nini, ana matatizo. Ila hawajaniambia ana matatizo gani. Ndio huyu ana matatizo, ila itabidi tufanyaje, tuwe tunampeleka kliniki kule kule. Sasa mimi niliuliza matatizo gani, ila hawajaniambia. Ila wameniambia tu ana matatizo. Basi nikamwambia mume wangu, lakini tupambane na mume wangu alikuwepo, basi tulipanga tarehe ya kurudi tena kule kule. Kwa hiyo ikifika tarehe tunaenda, ikifika tarehe tunaenda. Ila wenyewe wanapomwangalia, mama daktari anapomwangalia anasema huyu sio kama wengine, yuko kidogo, yuko ni vizuri tu. Kwa lakini kwa maana hiyo kwa kila anavyokaa, kwa kila siku vile baada ya miezi anafanyaje, anakuwa anabadilika. Kwa kweli shingo iko haiko hivi. Sasa hivi japo haiko vizuri, lakini sio kama ilivyokuwa mwanzo. Sema kwa kukaa ndo bado mtihani.
Lakini pia kukaa si hawezi.
Ukimweka anakaa hivyo. Sema ndo kwa vile tena wametupangia kwenda kwa kila tarehe ikifika tunaenda. Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Sasa hivi tena hela hatuna, tumeamua tupumzike. Na ile janga moja lilivyotokea na ile tena tunahangaika tena. Ndio hivyo tena mitihani ya Mwenyezi Mungu tutafanya. Na ibada tena.
Sawa, lakini kwa sasa hivi ambacho anakiweza huyu mtoto ni kipi? Kanalialia na nini sauti?
Kulia analia, ananyonya, yuko vizuri tu. Mwenyewe ukimweka panga ananyanyuka tu hivi. Miguu yake ananyanyua, anaangalia vizuri.
Kwa changamoto ni hiyo tu kwenye upande wa uti wa mgongo.
Na shingo na ile shingo haijakaza kama inavyotakiwa.
Haijakaza tu kabisa. Mtoto ukimweka hivi kichwa kichote kinadondokea nyuma. Na ndio maana nilijaribu kushauriana na nyinyi kwamba muwe mnaangalia namna ya kumshika tusije tukamvunja shingo bure. Maana sasa asiposhikiliwa kama kawaida, kichwa kikidondokea nyuma kushoto kulia, itakuwa ni hatari kwake. Si ndio? Sawa. Nataka nifahamu sasa jinsi walivyokuelekeza. Walisema kwamba siku zinavyozidi kwenda atazidi kubadilika tu, hali yake itakuwa vizuri mpaka atakuwa sawa kabisa.
Hapo wanawake ameniambia tu hivyo hivyo, lakini sijui kama kwa kila kukicha ndio atazidi atakaa sawa au inakuwaje. Na tungekuwa tunazidi kuendelea ndio tungepata ushauri wa kule. Lakini sasa hivi tena
Sasa hivi ana miezi mingapi?
sasa hivi na miezi anaingia kwenye 9 tena.
Kwa kawaida, kwa uzoefu wako kama mama, umeshazaa watoto wengi. Mtoto wa miezi 9 anakuwa na tabia zipi mara nyingi ambazo tayari anakuwa anaweza kuzifanya? Namba moja, kutambaa, anakuwa anajua kila kitu, anaanza kunyanyukia kwenye kusimama, kama sio kuna nini kuanza kutembea. Kwenye upande wa kuongeongea huku vinakuwa vimeshaanza kutamka tamka maneno au bado?
Anakuwa unajua tabia nani ongeja mtoto anakuwa anaongea. Mwingine kama kamwaya anakuwa nini? Anatembea kutembea kutani. Mwingine miezi 9 kama miezi 9 ikishafika vile anatembea kabisa. Sasa huo ndio kama matatizo, hata kukaa chini kwenye bado.
Hata pia ukuaji wake ni mdogo. Yaani ukimwangalia unaweza ukajua amezaliwa juzi juzi. Afanani na mtoto wa miezi 9.
Hivyo hivyo. Kweli.
Ila yote mipango ya Mungu bana.
Ndio Mwenyezi Mungu katupa mtihani, ndio ibada hii. Ndio.
Ulishawahi kufanya vipimo vile vya kumtazama mtoto wako tumboni kipindi cha ujauzito?
Kwa mimi mwenyewe. Kwa mimi mwenyewe nilifanya, lakini niko vizuri.
Si madaktari wanakuwa wanaona kila kitu. Walikwambia mtoto hana shida yoyote?
Wamenipima na hawajaniambia kwa tatizo lolote zaidi ya kuniambia tu mimi labda nilipungukiwa tu na damu basi.
Sawa. Sawa, tunataka tufahamu sasa. Jana tuliondoka tulikubaliana kwamba muende hospitalini, si ndio? Kwa sababu ilikuwa ndo siku ambayo at least ilikuwa mna uwezo wa mkafika pale na mkaendelea kusikilizwa, sababu ilikuwa ni siku ya Ijumaa, siku ya mwisho mwisho kabisa kuendea leo Jumamosi na Jumapili. Nataka nifahamu mlienda?
Hatujaenda kwa sababu ndo tunataka tuanze kujiandaa, tulipigiwa simu kule wenyewe wamefanyaje? Wamehangaika kule, wamenengenea kwa sababu kuna siku tulivyoenda kuna baadhi ya 10,000 na ngapi sijui ilikuwa imebakia. Kwa hiyo walisemaje? Kuja tuhangaike, tukishalipa tutakupigieni simu, mtafanyaje, mtakuja. Kwa kweli jana mume wangu apigiwa simu kaambiwa tumelipa ile zoezi, ila mitandao inafanyaje? Mtandao unasumbua. Mimi sijajua. Na mimi sijamuuliza Mungu kwa mtandao wa nini. Ndio akasema mtandao tu unasumbua.
Namba zao mnazo?
Namba mume wangu muulize.
Eti father.
Naam.
Pole bwana, naona unasinzia.
Shapoa.
Ndio ukubwa bwana. Kwani kule mtaani unafanya biashara gani? Huko mtaani unapoenda usiku huko, unafanya biashara gani?
Usiku naenda kule nafanya biashara ndogo ndogo, nauza chenji. Chenji natafuta, nikipata nauzia makonda.
Okay. Sawa, tuambie sasa, hiyo namba unayo ambayo uliwapigia simu wakakwambia kwamba
Yaani wale taasisi ndo wafuatilia kulipa hilo deni.
sasa deni madeni si tulishamaliza ndugu yangu, mbona unaongelea kila siku?
Ndio sasa wao wakasema kwamba sisi tunataka tuende kabisa. Tunajiandaa tu akatupigia simu, bwana huku kazi yote tushamaliza, ila nani ile karatasi ya mali.
Sasa nataka niweke sawa, yule mtu ambaye ulikutana naye yule, sawa, akakulipieni pesa kule. Unamkumbuka?
Sikumbuka, ni taasisi ya Maldino ndio wanakumbuka wao.
Hakuna mtu ambaye alikupigia mkakutana afu akakabidhi pesa?
Sijakabidhiwa pesa.
Na hujakabidhiwa? Alienda kulipia tu kule kule. Huyo mtu unamkumbuka? Huyo ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakutafuta sana.
Sikumbuki wao.
Kuna ndugu yuko nje, alimtuma mke wake aje afuatilie hili swala, na ndo jana amenipa taarifa kwamba walishakutana na nyinyi sijui jana kwamba ile majuzi, na wakawa wameshalipia na kila kitu. Na wewe ulivyoniambia jana nikaunganisha doti nikajua ni kweli.
Nani?
Yule ambaye ulisema wewe nani, ambaye mlisema kwamba mmeshalipiwa kule pesa deni mlikuwa mnadaiwa, alisema shilingi ngapi?
Hiyo
Sijakumbuka nani, mimi sikumbuki. Yeye ndo anaujua.
170,000 ailipa.
Sasa huyo ndo huyo pia ambaye ni miongoni mwa watu wangu ambao ndo walikuwa wanakupigia simu afu ukao upatikani, ndo nikamwambia wewe tuma tu hivyo, akasema atafuatilia ili mkutane ili walipie. Nadhani ndo huyo ameshalipia hilo deni. So kiufupi ni kwamba tuzungumzie madeni kwa sababu madeni hatudaiwi na hela unayo, si ndio? Si nataka tujue huyu mama hospitali anaenda ama haendi?
Anaenda matatu.
Anaenda lini? Kwa nini Jumatatu na isiwe jana?
Sasa sisi nikwambia, sisi jana tumepigiwa simu bwana, sawa huku
Naomba namba ya simu niongee nao hapa.
nani?
Hawa wao waliokupigia simu wakakwambia hivyo, naomba namba zao. Mtazamaji, tunataka kwanza tuongee nao watu hao. Mtazamaji, nachukua namba hapa ili nipige. Anaitwa Bwana Swalehe huyu, 0762.
Yaani yeye Jumapili moja wageni walikuja pale kutoka kanisani, ndio wakawa wametoa msaada wa 170,000.
Sawa. Kwa hiyo yeye ndo atakayekupa taarifa.
Halo?
Habari za saizi kaka?
Halo?
Habari za saizi?
Halo? Halo?
Nakusikia. Habari za saizi?
Salama, habari?
Safi. Bwana, mimi naitwa Zahir.
Eh?
Unaweza ukasogea pembeni kidogo tuongee sehemu ambayo haina kelele? Mimi ni mwandishi wa habari, nimekupigia kwa jambo moja.
Eh, ndio.
Nilikuwa nataka nijue juu ya huyu ndugu Ali, unaitwa Ali?
Bakari
Eh?
Bakari. Nilikuwa nataka nijue kuhusiana na huyu Bakari ambaye ni albino. Yupo hapa wapi hapa?
Eh.
Panaitwaje?
Vingunguti ya Vingunguti.
Eh.
Vingunguti sijui hapa wapi hapa Spenko hapa. Dhamira yangu mimi kutaka kujua mke wake anaumwa, jambo lake linaendelea vipi? Ndio hicho nilichokuwa nakupigia simu nijue, maana namba nimechukua kwake.
Eh, anaumwa yuko star. Anaumwa anatakiwa apate matibabu ya saratani.
Ana tatizo la kansa.
Ana kansa. Kansa inaonekana sasa iko shavuni hapo kwenye shavu lake nadhani la kushoto la kulia.
Stage ya ngapi?
Na stage kujua ni stage mbaya kwa sababu sio yaani ni mbaya, kwa hiyo stage mbaya.
Stage?
Stage mbaya sio kama kidonda ambacho kinaonekana kiko nje waziwazi, maana yake stage mbaya.
Ah. Sawa, sasa niko hapa nataka utupe taarifa kwa ufupi juu ya hili swala linavyoendelea. Kwamba jana tulikuwa tumekubaliana mimi na wao kwamba waende wapi? Waende hospitalini. Si ndio? Ili mimi nikija leo hii nikute wameenda hospitalini, kwa sababu tulishafanya namna wapate chochote kitu ili waende hospitalini. Leo hii ameniambia kwamba hajaenda hospitalini jana kwa sababu mlimpigia simu mkamwambia kwamba kuna changamoto huko, sijui kompyuta hazifanyi kazi, sijui na nini nini kwa hospitali sijui. Sasa ndo nikasema nikupigie wewe unipe maelekezo yanayoeleweka. Nini kinachoendelea ili hawa waende hospitalini hususan Ocean Road?
Huyo anatakiwa aje kwenye matibabu, lakini gharama ambazo zilikuwa zimelipiwa zilikuwa ziendani na ile gharama iliyotolewa matibabu. Kwa hiyo tukamwambia asubiri, kwa sababu ambayo hela ilitakiwa iongezeke pale haikurealize, ililipo kwa njia ya Airtel, alafu ilikuwa haijasoma kule. Kwa hiyo kulikuwa na gharama, alikuwa anadaiwa matibabu, zilikuwa sijaandikiwa dawa pamoja na kemo ya 228,000.
Ndio.
Kwa hiyo katika kuandika gharama zake zile nyingine zilipo kwenye kukompyuta mahesabu nadhani walikuwa wamekosea wale, haikufika zile gharama. Zingine zilikuwa hazina exemption mle, na nyingine aliyelipia, kwa sababu mlipaji wa kwanza aliyemsaidia alikuwa analipa 170,000 tu. Ukijumuisha na exemption zilikuwa hazifiki kumbe 228,000. Kwa hiyo ikawa imebakiza 17,365 ndo zilitakiwa. Kwa hiyo tukarudi tena kumtafuta mtu ambaye anatakiwa amsaidie kulipa hiyo. Sasa aliyesaidia kulipa hiyo na yeye alikuwa ameshatuma hela, lakini kulikuwa na changamoto, alilipa kutumia Airtel. Kwa hiyo tukamwambia usije leo kwa sababu haijasoma hela kule. Kwa hiyo kwa sababu gharama za kumove na mgonjwa wake anaumwa sana, tukutaka tukamwambia ikikamilika tunakupigia unakuja.
Na kwa hiyo anahitajika awe na shilingi ngapi ili aweze kwenda hospitalini kwa hizo gharama ambazo zinahitajika amalizie?
Kwa gharama za kawaida sasa hatuwezi kujua kwa sababu kuna vipimo baadaye alipofuatilia ndio zilikuwa gharama za 228,000.
Hiyo 228,000.
Hizo ambayo aliandikiwa dawa sijui na kemo, kwa sababu yeye anahitaji matibabu zaidi, kwa sababu anaungaunga, ndio maana akienda kutokana na tatizo ambalo linakuwepo muda huo anatreatiwa kutokana na tatizo lililopo muda huo.
Sawa, naomba kupata taarifa mpya ya sasa hivi. Anahitajika awe na nini ili aende hospitalini?
Yaani unapomhoji labda ungeniuliza kwanza wewe ni nani, kwa sababu unaponihoji zile ni taarifa za hospitali.
Mimi ni mwandishi wa habari kaka. Mimi ni mwandishi wa habari.
Na mimi sasa sio hospitali, yaani ninazokupa mimi ndo wale ambao tunamuwezesha kumlinki na watu wamsaidie. Kwa hiyo sio kwamba ni daktari nampigia naelezea.
Ah. Sasa changamoto ni kwamba nimejaribu kuongea naye, sawa, huyu baba na familia yake, akaniambia kwamba mtu anayeshughulikia swala lao ni wewe. So mimi nimekupigia simu sio kama daktari.
Na mimi nimeshakupa information kwamba mwanzoni alitakiwa alipe zile gharama za 228,000. Sisi tukafanya juhudi za kuwalinki, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuwalinki na wadau, sawa, waweze kumsaidia. Akalinkiwa na mdau ambaye aliweza kucontribute 170,000, tukahakikisha anapata na exemption. Sasa zilipokuja gharama pamoja na exemption, ikaonekana 228,000 hazifiki, zimepelea 17,300 na kitu. Tukarudi tena kwa mtu mwingine aweze kuzimalizia hizo, huyo mtu akaripia, lakini kuna mtandao nadhani ulikuwa sumbua kwenye Airtel, hazikufika. Kwa hiyo kwa sasa hivi alikuwa anatakiwa alipe hizo 228, lakini kwa hali yake hiyo anatakiwa alazwe afanye matibabu na nini, vitu vingi tu ambavyo anatakiwa afanye, lakini kwa gharama zilizokuwepo muda ule 228,000.
Okay. Hapo sasa hiyo ndo pointi. Kwa hiyo sasa hapa kinahitajika 228,000 ili akaendelee na matibabu. Ila huko mbele ndo madaktari watamwambia nini na nini kinahitajika, si ndio eh? Sawa, sasa wewe ni kiongozi wao ama?
Mimi ni mwanasheria wao pale, ni kiongozi wao, kila kitu.
Ah, kwenye hiyo chama yao, chama cha maalbino, si ndio eh?
Ni program manager pale na ni wakili wao.
Ah. Ah, jamaa, mimi nashukuru kwa taarifa bwana. Ilikuwa ni hilo tu.
Haya.
Asante. Anasema kwamba pesa inahitajika. Sasa mimi swali langu, Faza, rudi hivyo, najificha sana, rudi huko. Ila tu kikubwa angalia mtoto basi. Nataka nifahamu Father, hela imelipwa hospitali 228,000 haijalipwa?
Imelipwa.
Yeye anasema sasa hivi unahitajika uende, ukitaka uende hospitalini uwe na 228,000.
Kwa sababu huyu kama alivyokuambia anatakiwa alazwe. Kwa hiyo kila anapokuwa kule, kila kipimo unatakiwa ulipie.
Sasa ngoja nikuulize swali.
Jana mpaka leo watu wamekutumia shilingi ngapi?
Jana ametuma watu watatu.
Shilingi ngapi?
Mmoja akatuma 12,000, mwingine katuma 71, mwingine katuma 73.
Unaona? Hela inazidi kuongezeka. Hapo sasa hivi tunaenda kwenye 700,000. Si ndio eh?
700,000, 700,000 na
700,000 na zaidi. Hizo hela unaweza hapo, nataka uzifanyie kazi gani?
kufanya kazi gani? Mimi niliweka hivi kwa ajili kama nilivyosema, kwa ajili ya mke wangu apate matibabu.
Sasa hela imeshapatikana. Kwa nini sasa inakuwa mzunguko mara sijui mpaka kwa meneja, wakati hospitali tunaijua, meneja mwenyewe anaungaunga, umemsikia. Anatafuta watu mpaka 17,000 tu imeshindikana kupatikana, yuko hadi leo amewaweka nyumbani. Sisi huku tumejichanga siku moja impatikane hiyo 700,000. Kwa nini mtu asiende hospitalini? Na jana nilikupa masharti, mimi nikwambia sikiliza, mimi nikiondoka hapa, wewe na mtoto wako, yani wewe na mke wako pamoja na mtoto wako wale wa kiume wawili, muondoke nao muende hospitalini. Wale wa kiume wawili watawasaidia watoto, mtoto mdogo, lakini pia na vitu vyenu mnavyoenda navyo hospitalini. Nyie mbakie hivi hivi, mpande bajaji shilingi 10,000 tu pale, muende hospitalini. Kwa nini hamuendi?
Sio kwa ajili sikiliza, kama tulivyoongea na nani wetu alivyokuambia, sisi tunataka tuondoke.
Sasa huko kwenye chama ni upande wa maalbino, si tunazungumzia hospitalini. Au hapo wenyewe unaongea nao kwa sababu wenyewe wanajua wewe hauna hela, na ndio maana nakwambia subiria kwanza. Wewe hela unayo, unasubiria nini?
Nyinyi jua leo kama leo nyinyi jua leo kazi hamna, maana nisubiri Jumatatu.
Jamaa bana. Lastborn, mbona unafeli? Mbona unafeli?
Nafeli vipi sasa?
Yaani mimi shida yangu iko hivi, sawa? Mimi ninataka uende hospitalini umpeleke mke wako kwa sababu hela tunayo.
Naenda ndio.
Na jana asubuhi tulikubaliana unampeleka jana, sio leo hii mpaka Jumatatu. Kwa sababu jana nikwambia hivi, kutokana na huyu mama jana mimi nimekuja jicho la toa usaa mwanzo mwisho. Kidonda kimechachamaa. Nikakwambia hivi, kutokana na hali yake ilivyo, tulikaa kikao. Kutokana na hali yake ilivyo, huyu mama sio kukaa nyumbani, apelekwe hospitalini. Akishapelekwa hospitalini, mkishapewa maelekezo, mkirudi mnakuja kutupa taarifa ya maendeleo yenu, sisi tuendelee kuongea na ndugu zetu wanaotazama ili muendelee kuchangiwa pesa. Sasa changamoto wewe, kwa sababu wewe unasikiliza huku, mimi unaniambia sawa nampeleka, nikiondoka hauendi.
Sawa, kwa nini nimekataa? Siendi kwa nini?
Si ndio kama hivi hujaenda jana?
Kwa nini napenda mimi mke wangu aumie kama hivi?
Sinenda. Sasa ile 700,000 umeweka ndani unafanya nini? Mama mtu, hivi mnakuwa mmekaa mnakubaliana au unamsikiliza mume wako kila kitu?
Akaweka mwenzangu ndo alopiga simu ndo kanambia mimi kule mtandao nasumbua.
Hakuna kitu kinachoitwa mtandao unasumbua bwana.
Kwa hiyo ndio maana nikaona
Msikia, hicho chama cha Malbino ni kizuri kwa sababu kinawapa umoja na kujua haki zenu za msingi, si ndio? Lakini kwenye swala la afya, wale wapo kwa ajili ya kuwaunganisha, msema tuna walinki na Wasamaria, yani wanawaunganisha na watu watoaji. Mimi na wao tumetofautiana kitu kimoja. Nataka nifahamu. Mume wako alikupa tu taarifa, wewe ulimpa majibu gani?
akanipa majibu gani? Mimi alivyoniambia kule mtandao nasumbua, na unajua ukienda kule unapewa, ukienda kule au upate tiba yoyote, wanakuweka tu hapo. Unaona? Basi tungoje juma ngapi? Najua juma kama leo Jumamosi hamna kazi, Jumapili hamna kazi. Basi tungoje Jumatatu.
Lakini hospitali kubwa kama zile sidhani kama hazifanyi kazi Jumamosi na Jumapili.
Sijajua kwa kweli.
Wale wanafanya kazi masaa 24.
Hata sijajua.
Kazi zinafanyika hospitali. Hiyo ni hospitali kubwa na nyinyi mpo kwenye sekta kubwa. Umeshasikia? Kwa hiyo nani kazi wanafanya kila siku. Shida tu ni nyinyi. Yaani mtakavyote kwa pupa ukosa vyote. Yaani wewe unanisikiza mimi wakati unamsikiza nani huyo kiongozi wenu. Bahati mbaya nzuri ni kwamba yule mkeo mnamsikiliza atawachelewesha na mimi mkinisikiliza huku mnanichelewesha. Ushaelewa? Sasa mimi shida yangu nataka watu waone matokeo. Sio tunapiga kelele tunakusanya hela alafu hela zinabakia tu hapa. Ushanielewa? Sisi tunataka huyu mama aende hospitalini. Akishaenda hospitalini tujue matokeo ya tatizo lake na matibabu yake yanakuaje. Wewe una watoto wawili, hao watoto wamekaa kaa tu hapa, wanakaa kaa tu wenye kula kuondoka, wanafanya kazi gani? Wao ndio wanatakiwa wakae na mdogo wao huyu, alafu mmoja amchukue mama yake aende naye hospitalini. Watoto ni wakubwa wale, wanauelewa kujua kwamba hapa sasa hivi nitakuwa nipite na mama huku nitoke naye huku.
Sasa ushakuelewa.
Sijui unanielewa? Kwa sababu huyu mama ana changamoto mbili. Changamoto moja ni tatizo la kiafya la kwake, lakini changamoto ya pili ni mtoto wake. Kwa hiyo jambo la msingi hapa la kufanya ni moja tu, sawa? Kwa kuwa tumeshatafuta hela na yule kiongozi wenu anawalinki na watu wa Samaria wema. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tayari tumeshapata pesa, naomba ukitoka hapa ni hospitali.
Sawa sawa.
Sawa? Nyinyi mnachofanya mnataka ni yani kwamba hata kama huku mmepata Mumtumie na yule kule ili awatafutie huduma ili mtibiwe ili mbakize huku. Sawa, sio mbaya. Lakini tunavyozidi kusubiria vya bure, aliyakuwa tumeshapata hela, tutakuja kuchelewa, tatizo la huyu mama lazidi kuwa kubwa. Sio, unanielewa?
Sitakuelewa.
Kwa hiyo naombeni mfanye mchakato muende hospitalini.
Sawa.
Na hospitali mkienda pale pale wana benki zao wanalipia pale pale, acheni masuala ya masimu haya kulipia sijui kwenye simu sijui nini nini. Nyie mnatoka mnaenda pale pale hospitalini, kuna sehemu wanaolipia, hapokei mtu yote pesa cash. Mnaenda pale kwenye hizo sehemu zao, unalipia, ukishalipia unaenda kufanya matibabu.
Sawa.
Kwa hiyo inabidi ufanye hivyo, na umeambiwa wewe unasema kwamba umelipia hela sijui 170,000 ngapi, lakini hela haijalipiwa ndio kuona 228,000.
Hiyo 170,000 sijalipia mimi.
Ndio sasa ndo haijalipiwa kule kwa sababu imelipiwa system hazisomi. Kwa hiyo sasa kwa sababu amelipia sijui Airtel sijui system hazisomi, tubaki upande wa pili kwamba wewe kwa kuwa umeshapata pesa, nenda mpeleke mke wako, mambo mengine yaendelee kama kawaida, sawa?
Sawa sawa.
Mama mtu, hem tuone kidonda hicho, naona kinatoa damu hicho. Mtazamaji, kitazame hichi kidonda. Cheki, yani kinavuja damu vibaya sana. Yaani mimi bwana, kwa nini unashika mboga aliyakuwa unashika damu? Eti mama mtu, damu zinamwagika. Hizo sio unajifuta hapo hapo tu unashika mboga. Uone kama sio vizuri. Eti sikwambii kwa ubaya, lakini sasa unajua ni tatizo. Geuka upande wa pili uone. Mtazamaji, tazama damu zinamwagika, angalia hata hapo chini zinadondoka mabonge mabonge damu kwa sababu ya hili tatizo kuwa kubwa. Jamani, tumsaidie huyu mama bana. Tumsaidie. Lakini sasa hela tumepata jamani. Tujitahidi muende hospitalini. Mzee, mimi nije lini hapa nikute tayari mshaenda hospitalini? Mimi nije lini nikute mmeenda hospitalini?
Matatu.
Nije Jumatatu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.